Kumwadhibu Urusi ni kuua uchumi wa dunia. Dunia ni uwanja wa vita. Ndiyo maana kwenye makala yangu ya umaskini wetu ndio kutajirika kwao, nilielezea umuhimu wa mataifa yetu kuwekeza katika masuala ya ulinzi na usalama zaidi. Na wakati bado Ukraine kwa moto na mtoto hatumwi dukani, wananchi wanakimbia nchi yao ambayo wameizoea. Basi na kukumbusha tu ya kwamba mtaalamu aliyeingia madarakani akiwa na miaka 27 ameshafanya jaribio la mashambulizi mnamo siku tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2022, na kombora ni la masafa marefu ambao taarifa zinadai ya kwamba ni kombora la 8 kwa mwaka 2022 kufanywa na Kim Jong Un kutoka mji mtakatifu wa Pyongyang. Na huyu mwamba amezoea vikwazo kutoka Umoja wa Kimataifa na Marekani. Bado hamjaona moto, endeleeni kuomba. Mbishi aliyemwangusha Adolf Hitler amechokozwa tena na Mussolini. Bado hamjaona. Bado Putin amesema ataua uchumi wa dunia ndani ya miezi 6. Tuanze moja, turudi enzi za ujima, mkiendelea kumwekea vikwazo. Wazungu wamepagawa, wanatafuta pa kutokea, na amesema yoyote mwenye kununua huo ugomvi awe amesaini mkataba na shetani mapema sana. Hamjaona bado, hii ngoma bado ipo, ipo sana. Maana kumwekea vikwazo Urusi ni kumfanya aendelee kufanya mashambulizi katika maeneo tofauti tofauti. Hamjaona bado, hawa Warusi ndio walimzuia na kutamatisha utawala wa mbabe wa kivita Napoleon Bonaparte mwaka 1812. Hawa Warusi wa leo ndio waliwafanya wafuasi wa Nazi kukimbilia Amerika Kusini. Hawa Warusi ndio waliokuja na utawala wa Kisovieti na kutawala kwa miaka 70. Kwa kuwa wamelikoroga hawana budi kulinywa, na ndio maana wanasema maji ukishayavulia nguo lazima utayaoga tu, hata kama ulikuwa hutaki. Rais na kibaraka wao ambaye ndiye rais wa Ukraine amekubali taifa lake kuwa uwanja wa vita na amekubali wananchi wake kugeuka kuwa wakimbizi barani Ulaya. Mapema tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2022 amekubali kuingia mezani kwa ajili ya mazungumzo na mtaalam Vladimir Putin, na kulingana na matakwa ya Moscow wamedai ya kwamba mazungumzo hayo yafanyike katika taifa la Belarus kwa mtata Alexander Lukashenko, rafiki kindakindaki wa Putin na mbabe na jasusi wa zamani wa KGB. Lakini hata hivyo, rais wa Ukraine amegoma mazungumzo hayo kufanyika ndani ya taifa la Belarus. Ni kama amewaza mbali, maana mitego ya Urusi ni mingi mno, na lengo la Urusi kumtia nguvuni huyo ambaye Putin amemfananisha na teja. Rejea makala juu ya kuondolewa kwa mbabe wa kivita katika mfumo wa kipesa ulimwenguni, yani SWIFT. Maana walimfanyia Iran kumwondoa Iran katika mfumo wa kipesa ulimwenguni, mfumo wa kibabe ambao unamilikiwa na Wayahudi, kwa Marekani unaitwa Federal Reserve, mfumo ambao ulianzishwa mwaka 1973 kwa malengo ya kudhibiti matumizi ya pesa na kupata taarifa za miamala na kutambua mzunguko wa pesa ulimwenguni kote duniani. Na leo mataifa makubwa kama Canada na Marekani na mengine kama Uingereza, japo mwanzo Ujerumani alitaka kusita, lakini akalazimika kufanya hivyo kuunga juhudi ambazo Joe Biden ameutangaza wa kumwondoa Urusi katika mfumo wa kipesa ulimwenguni unaofahamika kama SWIFT. Kuna Waafrika wanashangilia kuona Urusi anawekewa vikwazo bila kufahamu ya kwamba taifa kubwa kama Urusi wanapowekewa vikwazo ni ulimwengu mzima unayumba kiuchumi. Maana kumwadhibu Mrusi ni sawa na kutafuta majanga tu, maana hapo hataumia Urusi peke yake, bali ni ulimwengu wote. Kichapo kinachotembea hapo Ukraine ni kichapo cha mbwa koko na kichapo kitakatifu na sio vinginevyo. Urusi ana pesa ambazo zipo kwenye mzunguko wa dunia trilioni 1 dola za Kimarekani, na pia pesa ambazo zipo katika makampuni mbalimbali ambazo zipo nje ya Urusi ni dola bilioni 400 na zaidi, na pia pesa ambazo kutokana na shughuli za Urusi ambazo zipo pia katika mzunguko ni kama bilioni 600 na zaidi. Wazungu wanajichimbia kaburi lao wenyewe wakati mwingine, maana mataifa ya Ulaya yanategemea gesi kwa kiwango kikubwa kutoka Urusi. Na pia kama hiyo haitoshi, ni kwa mataifa kama Ujerumani na mataifa madogo madogo yataathirika zaidi, kwa sababu wanamtegemea sana Urusi katika mambo mengi mno. Joe Biden Hana akili ambayo Trump alikuwa nayo, maana kumwondoa Urusi katika mfumo wa SWIFT ni kuua uchumi wa dunia na sio tu kumwadhibu Mrusi, maana angekuwa mwanauchumi na bwenyenye Trump asingefanya huu ujinga. Zaidi ya hapo angeliinua uchumi wa dunia. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.